Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania. Tuko hapa na Watanzania. Nataka hapa niwasogezee maoni yao mengi sana hapa wameweza kuyadondosha baada ya Harmonize bwana kuwa kwa mara ya kwanza ameweza kututambulisha Watanzania wenzake kwamba bwana tayari ameingia katika penzi jipya na mrembo kutokea Rwanda ambaye anajulikana kwa jina la Yolo the Queen au Phiona. Jina lake anaitwa Phiona. Lakini kwenye mitandao ya kijamii huku anatumia Yolo the Queen, au sio? Sasa mara ya kwanza Harmonize aliweza kuposti hapa ni screenshot ya kwake, alikuwa akizungumza na huyo mrembo kwenye naona hapa ni video call. Harmonize akaja akapost hiyo screenshot, alafu tu akasema pale unapokuwa na pesa alafu unapokuwa maarufu basi dunia inakuwa very very complicated. Ni vigumu sana kujua nani anakupenda kwa dhati. Na anasema kwamba nimekuwa nikizungumza na Phiona takriban miaka 4 sasa, na alikuwepo tu, na sasa hivi tumeanza tena conversation again. Anasema I feel like this time ni wakati sahihi sasa wa mimi kuonesha wanaume wangu halisi ulivyo. Anasema love you deep down, Yolo the Queen. Anasema kiukweli wewe ni mwanamke zaidi ya wanawake wote niliowahi kukutana nao katika maisha yangu. Anasema kwamba na umenifanya nijihisi kama mimi ni Mrwanda. Anasema naenda kununua nyumba yangu moja ya kwanza hapo Kigali, na hii hapa hivi ni kutafuta tu karibu mimi na wewe. Haya, Tanzania sasa. Huyu akaja akasema kwamba wachora tattoo sasa hivi wanachekelea maana mteja wao kaingia penzini tena na tayari kashatangaza. Huyu akaja akasema Kajala alisema alimfundisha kuosha eti Kajala akasema alimfundisha kuosha sehemu zake za siri. Kwa sababu kwamba umeona, kwa sababu kwamba Kajala mtu wa ovyo sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mbona tu anapenda kiki, akimkubalia tu tayari lengo lake linakuwa limetimia. Baada ya miezi 5 anasepa. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni feel, yani ile yeye Harmonize ameandika ile feel ya kujaza badala ya feel ile ya kuhisi. Okay, lakini tunamchambua. Huyu akaja akasema sasa hivi ameamua kumwaga, kusafisha, kuchukua nyingine, hataki stress tena, amalizie ujana wake maana uzee upo karibu. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize anavibweka. Yakaja akasema kwamba jamani Harmonize tulikubaliana ni mwendo wa single. Kwa sababu kwamba huyu kaka anatapatapa jamani kama kuku wa kideri. Anasema kwamba hata hatumuelewi. Yakaja akasema kwamba it is feel or feel. Yakaja akasema huyu jamaa mbona anatuchanganya. Alisema atabeba msalaba, mara kaushusha. Wakazikwa wote, mara akawa single forever. Sasa kwa hii hali nitaoa kweli? Anasema kama kaka anatuchanganya huzuni na furaha kwa kipindi kimoja. Haya bwana. So watu wanasema Harmonize nyimbo zake zinachanganya bwana. Mara anasema single forever, mara nini. Okay, akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba eti single afanya masiara nini wewe? Anasema bila mdinyo unaweza kujikuta anisi. Haya, mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Harmonize kila siku anatutambulishia mwanamke mpya. Okay. Kwa sababu kwamba shape yake mbona kama ni ya mchongo. Anasema miguu yake ilivyo miembamba, halafu ana sura ya kumpata Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba hapana, ndo umbo la wao wa Rwanda walivyo. Akaja akasema kwamba hapana, huyo ni mrangi maana wana makalio miguu fimbo. Akaja akasema kikubwa kashapata utelezi. Kwa sababu kwamba apunguza makasiriko, Kajala sura, kwamba Kajala sura atambwa atamzidi, tuache kidogo. Kwamba punguza makasiriko, Kajala sura Hata mbwa au ndo hata mbwa, hata mbwa anamzidi, tuacheni kidogo. Sura hajawahi kuwa nayo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba shape ya mchongo alikuambia nani? Alikuambia nani? Sikia Mnyarwanda wa kike 90% wana makalio makubwa, ndio maumbile yao, miguu midogo. Huyu akaja akasema ukisikia kausha damu ndo hii sasa, hapa Makonde atafilisika. Huyu akaja akasema hapa bado hajapata mke, ni girlfriend tu wa kuzugia. Kwa sababu kwamba akijisikia anamposti tu. Hebu mwambie aposti hata picha akiwa naye huyu dada. Anasema ni level nyingine. Mimi namfahamu. Hapa Rwanda anasumbua balaa. Okay. So huyu hapa anasema huyu mdada bwana ni level nyingine kabisa. Harmonize kama kweli wapo wote basi aposti hata picha wakiwa pamoja. Lakini Harmonize hawezi kudanganya. Haina haja ya kudanganya danganya, oh sijui nini nini niko katika mahusiano alafu kumbe hauko katika mahusiano. Inakuwa haileti mantiki, au sio? Ya mimi nadhani wapo katika mahusiano, ndio maana pia Harmonize ameamua kuzungumza hivyo. Kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana. Kuanza kuposti wadada ovyo ovyo wakati hata huko nao kwenye mahusiano alafu nasema mimi nipo kwenye mahusiano na huyu, inakuwa tena shida. Kwa hiyo natumaini sio kweli ambavyo anasema eti hayupo katika mahusiano naye. Huyu akaja akasema dada ni mzuri wa sura, shape, kweli Mungu kamjalia, mashallah, Mungu fundi, lakini tatizo ni miguu, spoku ya baskeli. Kwa sababu kwamba huyu ni mrangi, sema nyie tu hamjui. Kwa sababu kwamba anasema mradi anatembea basi, kwa sababu kwamba hata shape ngozi sio yake. Yaani Mungu nisamee kwa mdomo wangu huu. Kwa sababu kwamba hiyo miguu sio midogo, sema imezidiwa sana na maupaja hadi inaonekana midogo. Ukipewa hiyo miguu wewe itaonekana mikubwa hatari. Haya.